Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na ndiyo maana nasema siku zote nimekuwa nikiomba na ninyi mniombee, nisije nikawa na kiburi, nikasahau nilikotoka, lakini nikasahau kwamba kazi hii ni wajibu ambao amenipa Mungu wa kuwatumikia Watanzania bila kuwabagua katika kazi zao, bila kuwabagua katika dini zao, bila kuwabagua katika kabila zao, na bila kuwabagua hata katika vyama vyao. Mimi nitumike kama chombo kwa ajili ya Watanzania, nitumike kama chombo cha kuleta maendeleo na kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania, lakini kwa kuzingatia sheria na katiba. Na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza mimi nitazingatia sheria na katiba, na kwamba sitegemei kuongeza hata siku moja nikishamaliza muda wangu. Narudia tena, sitegemei kuongeza hata siku moja baada ya kumaliza muda wangu, kwa sababu muda nitakaokuwa nimepewa kwa mujibu wa katiba ndio muda nitakaokuwa nimepewa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia Watanzania. Nimeona nilizungumze hili kwa uwazi kabisa ili wale wanaofikiria fikiria kuongeza ongeza yale mawazo yao yanawatoka. Watanzania milioni 55 kila mmoja anaweza kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hata mimi ninayaweza haya kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ninajua maendeleo tunayoyapata katika nchi yetu si nguvu zangu, ni nguvu za Mola wetu ambazo anazitumia kupitia kwangu ili nikalete maendeleo ya Watanzania. Unapoona tunajenga daraja la Busisi, si nguvu zangu. Ninaponunua ndege 11 kwa mpigo, si nguvu zangu. Tunapojenga reli standard gauge, si nguvu zangu. Tunapotoa elimu bure kwa watoto wetu, si nguvu zangu. Tunapojenga mahospitali zaidi ya 352 kwa mpigo, wakati miaka ya nyuma haikuwezekana, naamini mimi si nguvu zangu, ni nguvu za Mola aliyeko kule juu, ni nguvu za maombi yenu. Kwanza hatuna mkataba na Mungu, kwa hiyo hamwezi mkafikiria ya baadaye. Mimi ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuliombea hili taifa, tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa ya amani. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo, palipo na amani ndipo palipo kila kitu. Na mimi nikaendelee kutimiza yale mapenzi ya Mungu kupitia kwenu, ili Tanzania ikawe nchi ya mfano katika dunia hii. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisisitiza nchi hii ni tajiri. Ninyi wenyewe ni mashahidi, miradi ya kila mahali inatokea. Ni kwa sababu gani haikutokea miaka ya nyuma? Ni ufisadi na rushwa vilivyokuwa vimetawala nchi hii. Hata kuzungumza hiki ni ujasiri, kwa sababu kwa vyovyote utawakwaza wengine, lakini nasema waache wakwazike ili Tanzania iende mbele. Na ndiyo maana ninawaeleza ukweli ndugu zangu, mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtumishi wenu na nitaendelea kuwaeleza ukweli mpaka mwisho wa kipindi changu. Hivyo tuendelee kuliombea hili taifa. Taifa ni tajiri, dhahabu kila mahali, almasi kila mahali, kila mahali kuna madini, samaki wamejaa, kile ukigusa kuna utajiri. Mheshimiwa balozi huyu, baadhi ya nchi zake majirani zake ni jangwa. Ukipanda mti lazima uvute bomba la maji la kumwagilia huo mti. Mumuulize balozi kama nasema uongo. Lakini watu wanaotoka kwenye jangwa ndio wanakuja kutuchimbia visima. Tulitakiwa sisi tuwapelekee maji kule tukawasimbie visima. Huu ndio ukweli, na ukweli lazima tuambizane.
Nchi yao ni maeneo kubwa ni jangwa. Hata hali ya hewa temperature inafika mpaka 40 kitu. Lakini wale ndio wanaguswa. Sisi kuja kutupa msaada nchi ambayo kila mahali ni black cotton, black cotton soil. Kila mahali unaweza ukapanda chochote. Unaweza ukalima chochote. Unaweza ukapanda hata mipapai tu. Ukipanda mipapai heka moja utakuwa na miche zaidi ya 1,000 na kitu, 8,000 nafikiri. Ukiivuna ni milioni 8 kila mwaka. Panda hata mambilinganya, panda hata pilipili, zilime halafu safirishe. Hicho ndicho napenda kuambia Watanzania, tusikae bure. Mkaa bure huishi bure. Ni lazima tufanye kazi. Chato oye! Chato oye! Na ndio maana nasisitiza, nitashangaa sana kumsikia mkuu wa mkoa yoyote au mkuu wa wilaya yoyote ananiambia wilaya yake ina njaa. Wakati sasa hivi mvua zinanyesha, siwasikii wakihamasisha watu kulima. Ukiniambia wilaya yako ina njaa, jiandae kuondoka na njaa yako. Kwa sababu huu ndio wakati wa kuhamasisha watu walime kila mahali. Sasa unasubiri mpaka mvua iishe halafu anze kusema tuna njaa wilaya fulani. Hapana. Kwa sababu serikali haina shamba. Na asiyefanya kazi na asipokula, huo ndio ukweli. Ndugu zangu, yale nimechomekea ya kutosha, lakini ni furaha kubwa ya kuwa na ninyi hapa. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Tunakaribia mwishoni mwa mwaka na kuanza mwaka mpya mwingine. Tunahesabu siku tu. Mungu akawalinde na akawatunze, wote tukauone huo mwaka, na Mungu akawaponye wale wengine wote wenye matatizo na shida mbalimbali, ili siku moja akatujalie tena katika mahali popote tukutane tukiwa tunafurahi kwa mafanikio haya tunayoyapata. Mungu ubariki mradi wa visima 8 vya maji hapa Chato. Mungu ibariki miradi yote ya maji nchini. Mungu wabariki wafadhili wote walioshiriki kuleta hii miradi mbalimbali katika maeneo haya na katika taifa letu. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Magufuli oye! Chato oye! Geita oye! Haya, asante sana. Nasalimiana na viongozi baada ya kuhutubia wananchi hapa katika eneo la shule ya msingi Chato, shule ya msingi ambayo yeye mwenyewe anasema ndipo alipopata elimu yake ya msingi miaka hiyo ya nyuma. Ama kwa hakika Mheshimiwa Rais leo amefanya mambo mengi. Kwanza amezindua jengo la mahakama ya wilaya ya hapa Chato, lakini pia ameweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la ofisi ya jeshi la zimamoto na uokoaji hapa Chato. Halikadhalika Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti
Ambalo ndio kumewekwa utepe ule, na atakata utepe kuashiria kwamba anazindua madarasa haya. Ni madarasa mapya kabisa katika shule ya msingi Ya Chato, shule ambayo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amepata elimu. Anawaambia viongozi wasogee, ambia viongozi wasogee, pamoja na Mheshimiwa Balozi kutoka Falme wa Nchi za Kiarabu, halikadhalika Jaji Mkuu Mama Janet Magufuli, wote wanasogea hapa tayari kabisa kuanza kukata utepe ule, na tunaangalia brassband, tujiandae kwa ajili ya fanfare. Na viongozi wako tayari kwa ajili ya kukata utepe. Anaitwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.